Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi DB ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo, ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika uwanja wa Marrakesh uliopo nchini Morocco, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kupoteza mbele ya WYDAD CASABLANCA katika dakika za mwisho. Tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA waliweza kupata mkwaju wa penati katika dakika ya 40, lakini golikipa wa klabu ya soka ya Simba Ayubu Lakred akaweza kuicheza penati hiyo. Katika kipindi cha pili Simba wakaendeleza ubabe wao, lakini tunashuhudia katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, mchezaji Zakaria Drau akaweza kuiandikia klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA bao la ushindi, ambapo bao hili limeweza kuifanya Wydad kuweza kuondoka na alama 3 mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupambana, lakini matokeo ndo hayo, Simba wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba mara baada ya kupoteza mchezo huu kwa sasa kunako msimamo wa kundi B, basi klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya mwisho wakiwa wamecheza michezo mitatu, wana alama 2, huku ASEC Mimosas akiongoza kundi la Simba akiwa na alama 7. Kwa hiyo Simba wameweza kupambana, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao katika mchezo huu dhidi ya WYDAD CASABLANCA, kwa sababu Simba wameweza kuruhusu goli katika dakika za mwisho. E bwana, nenda eneo la comment hapo katuambie kwa upande wako jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza, lakini bahati haikuwa kwao. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.